Ni kumi la mwanzo la mwezi mtukufu wa Ramadhani ukiendelea, ambapo Waislamu kote duniani wanatimiza moja ya nguzo tano za Kiislamu za kufunga siku 30. Daily News Digital ikaamua kupita katika soko la Kariakoo kujionea hali za manunuzi ya bidhaa na mauzo yake,
Hebu tuambie, kumi la mwanzo la Ramadhani, hali ya biashara iko vipi?
Hali za biashara zimebadilika kusema ukweli, kwa sababu hii biashara yetu kama dagaa kama unavyoiona hapa, tunategemea watu wote, tunategemea Waislamu, tunategemea na Wakristo. Kwa hiyo kuna hii kumi la kwanza la Ramadhani ni kwamba biashara yetu inakuwa labda inategemea sana Wakristo nakuja kwa wengi, lakini Waislamu wengi walio wengi wamefanyaje? Wamekata, yani hatuwapati kwa urahisi. Kwa hiyo mkuta inapelekea biashara yetu kuwa ngumu, jinsi ambavyo tulikuwa tunauza kipindi ambapo Ramadhani na sasa hivi inakuwa tofauti.
huku wengine wakishindwa kufanya biashara kutokana na ujenzi wa soko ukiendelea.
Tumbana kutokana na ujenzi wa soko hapo. Kwa hiyo inapelekea sana wateja wanashindwa kuingia huku. Kwa hiyo inapelekea watu wengi kazi hatufanyi, watu hawaji kwa wingi masokoni kama miaka mingine ambayo ilikuwepo.
Lakini je, biashara hapa inafanyika?
Haijabadilika wala haijashuka wala haijapanda, hali kawaida.
Hali iko kawaida na watu wanakuja kununua kipindi hicho,
Hivyo hivyo pamoja, ndio hivyo hivyo kwamba soko inafunguliwa mwezi wa 10, lakini na sisi ndio tunatapatapa hivyo hivyo.
Mmoja wa wafanyabiashara wa soko la Kariakoo, yeye akaziomba mamlaka husika kufuatilia bei za jumla zinazokuwa kikwazo kikubwa kwa wafanyabiashara wadogo kuuza bidhaa zao.
Tunapoongeza bei, walaji wanalalamika kwamba tunawalangua, wakati sisi wenyewe biashara tunanunua ghali sana huko masokoni. Kwa hiyo kama mamlaka zinazohusika zituangalie.
na labda mwanzo mlikuwa mnanunuaje na sasa hivi labda hilo ongezeko ni kiasi gani?
Kwa mfano kama sasa hivi njegere mwanzo njegere tulikuwa tunanunua 70,000, 80,000 gunia. Sasa hivi gunia 180,000, 160,000 mpaka 200,000. Naona ongezeko limekuwa kubwa. Hichi zamani tulikuwa tunauza 500. Hii tunauza 1000. Sasa hivi tunauza 1500 mpaka 2000. Hiki 4000 mpaka 5000. Sasa walaji wanalalamika.
Abdalla Kalasu ni miongoni mwa wanunuzi wa bidhaa, yeye akaweka bayana kuhusu ongezeko la bei kwa baadhi ya bidhaa.
Bidhaa ambayo kidogo imepanda ni mchele wa basmati ambao mwanzo ulikuwa roba nzima unauzwa 140,000 mpaka 150,000. Sasa hivi roba nzima tunapata kwa 250,000. Kwa hiyo imepanda juu. Na bidhaa nyingine ambayo iko juu ni tende. Tende ni kitu ambacho kilikuwa chini miezi iliyopita, mwezi mmoja kabla ya Ramadhani ilikuwa unauza kwa shilingi 40,000, 41. Lakini sasa hivi utapata tende kwa shilingi 48,000. Sasa sijajua ni kitu gani ambacho kimefanya mpaka tende ikapanda juu na ni kitu gani mpaka kimefanya mpaka tende muda mwingine inashuka chini. Sijajua, kwa sababu tende ni bidhaa ambayo yani bei yake ipo nomo sana. Yani inakuwa haipandi wala haishuki. Na ni kitu ambacho hakiadimiki. Miezi yote kipo. Sijajua, lakini kwa mimi hapa experience yangu ni kitu ambacho hakiadimiki, miezi yote inapatikana tende. Na bidhaa nyingine ambayo kidogo iko juu ni mafuta. Mafuta pia yalipanda. Mwanzo kwa tunanunua dumu zima lile kwa shilingi 75,000, sasa hivi tunapata kwa shilingi 81,000, yakishuka 79,000.
Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook. Na hii ni Daily News Digital. Mimi naitwa Kulthum Ally.